Kufuatia pendekezo la tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwa walimu wanaofanya kazi katika taasisi za umma watahitajika kupata mafunzo kila baada ya miaka 5 kwa gharama yao. Sasa viongozi wa KUPPET tawi la Magharibi wamepinga vikali pendekezo hilo. Anakamilisha taarifa hii mwanahabari wetu Robert Malala.
Ni usemi ambao umepokea upinzani mkubwa kutoka kwa baadhi ya viongozi wa KUPPET kaunti za Magharibi zikiwemo Busia, Kakamega na Vihiga. Kulingana na katibu mkuu wa chama hicho tawi la Busia Moffat Okisai, uamuzi wa TSC ni kinaya kikubwa kwa walimu, ikizingatiwa kwa wanakabiliwa na changamoto za kifedha, hivyo basi kwa vigumu kulazimishwa kurudi shuleni kwa gharama yao.
If the teachers are going to take one module in 5 years, na tunaambiwa ya kwamba tutakuwa na 6 modules, hiyo inamaanisha kwamba walimu watakuwa class for 30 years. So tunauliza ya kwamba will teachers be annually and perennially be confined in class?
Aidha, katibu huyo amekariri kwa sio vyema kwa tume ya TSC kunuia kuwalipisha walimu shilingi 6,000 ili kugharamia mpango huo, na badala yake kuitaka serikali ya kitaifa kutenga fedha hizo kwenye bajeti ya kitaifa.
Tumeambiwa ya kwamba kila mwalimu atakuwa anatozwa shilingi 6,000 and we have zaidi ya walimu 300,000. Hiyo pesa yote kwa jumla 0.8 billion shillings. Kwa unyenyekevu tunasihi tume ya kuajiri walimu ya kwamba pesa kama hii it should be factored kwa bajeti ya kitaifa. It is going to be very expensive for the teachers. Teachers should be prepared to boycott the exercise if their concerns are not met.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwenyekiti wa chama hicho katika kaunti ya Busia James Mukhwana pamoja na mweka hazina Moses Were, ambao wameitaka tume ya TSC kuongeza kila mwalimu shilingi 10,000 kwa mshahara ili kugharamia mpango huo, la sivyo watashinikiza walimu kuhususia.
Lakini ule uchumi wa kitaifa ambavyo ilivyoharibika ndivyo uchumi wa mwalimu naye iliharibika hata zaidi. Kwa hivyo wakidai ya kwamba mwalimu aanze alipie gharama ya masomo ya TPD, siku gani ambayo walifanya utafiti wakajua ya kwamba uchumi wa mwalimu umenawiri wakati ule wa nchi unazama.
Kila mara dunia mzima, iwapo wewe ni mwajiri na umeona kwamba unataka kupea mwajiriwa capacity building ule ambaye umeajiri, lazima ni wewe unagharamika kwa ile gharama ya kufanya hiyo capacity building.
Na katika kaunti ya Vihiga na Kakamega, viongozi wa chama hicho wakiongozwa na katibu mkuu wa tawi la Vihiga Sabala Inyeni wamekashifu vikali uamuzi huo kwa kile wanakitaja kama kuwadunisha walimu. Vilevile wameitaka tume ya TSC kujitokeza wazi na kuelezea chanzo cha kupendekeza vyuo fulani kuendesha mpango huo, huku wakishuku kuwepo na njama fulani.
Kama hizo universities zingine hazina capacity ya kutrain hizi modules, tunataka pia Commission of Higher Education iingilie na ituambie hao walimu ambao walifuzu kutoka hizo universities zingine, are they still qualified to teach? Because we suspect there was foul play in this. There are a lot of speculations outside there, na inasemekana kwamba kuna watu fulani walikaa chini wakaamua wanaweza kula hii pesa kwa njia fulani.
Wakati huo huo, watetezi hao wa walimu wamesuta vikali tume ya TSC kwa kulinganisha taaluma ya ualimu na taaluma zingine nchini ambazo zina mishahara ya juu.
Nimeona wanajaribu kuweka some parallels between teachers na lawyers, sijui wanaongea mambo engineers, sijui madaktari. Hao watu ambao wanatulinganisha nao wanalipwa pesa ngapi? Hii program ikienda through inamaanisha kwamba teachers will be constantly in class. In fact, itakuwa ni kama walimu ndio wanasoma hata sio wanafunzi.
TSC kupitia kwa Nancy Macharia ilitangaza kwa walimu 340,000 kote nchini wataandikishwa kwa moduli mpya ambazo zinatarajiwa kuletwa, na walimu wote watalazimika kulipa shilingi 6,000 ili kupata mafunzo kwa kila moduli. Ni mpango ambao umezua tumbo joto miongoni mwa walimu, na sasa unaitaka tume ya TSC kuhusisha washikadau husika kabla ya kufanya uamuzi. Robert Malala, Nyota Wikendi.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa ukamilifu wa taarifa hiyo. Tusalie taarifa.